A'udhu billahi samii al-alim minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi al-bararati al-muttaqin. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kutoa baadhi ya clip zetu katika kuwaradi mawahabi, kuna baadhi ya malalamiko mingi ambayo kwamba tumeyapata kutoka kwa ndugu zetu Ahlu Sunnah wal Jamaa, watu wa tariqa, lakini pia na kutoka kwa mawahabi. Malalamiko yenyewe ni kwamba Sheikh Shafi, kwa nini unatumia lugha kali katika kuwaradi watu ambao kwamba unakhitalifiana nao katika mitizamo? Hata jana tu mmoja katika ikhwa kanaambia, bwana, nafuatilia durusi zako, lakini bwana, kuna kitu mimi naona hakiko sawa. Kamuuliza kitu gani? Kanaambia, bwana, lugha zako unatumia ni kali mno. Nikajaribu kumuuliza lugha gani ambayo kwamba mimi natumia ambayo kwamba ni kali mno, ambayo kwamba haifai kutumika kisheria. Akanambia kwa mfano kama ile kuwaita madajjali. Na hii hasa watu wameipigia kelele sana, kwa nini nimewaita mashekhe wa Kiwahabi madajjali? Nikamuuliza, hivi dajjali, wewe hili neno dajjali unajua maana yake nini? Unajua baadhi ya watu wanaongea tu kitu pasi na kukifanyia utafiti. Watu ukisema dajjali tu tayari washafikiria mambo mengine. Funua katika kamusi yoyote ya lugha ambayo kwamba uko nayo, andika maana ya neno dajjal, tafuta neno dajjal maana yake nini. Dajjal katika lugha maana yake ni kadhabun khadda, mtu mrongo mno, mtu mwingi wa udanganyifu, jirongo jidanganyifu, ndio mtu huyo huitwa ni dajjal. Kwa hivyo tukiwaita mashekhe wa Kiwahabi ni madajjal, je, tunakuwa tumekosea hapo? Sasa lilasafi shadid, haya malalamiko afadhali ingekuwa yatoka kwa mawahabi, mara nyingine yatoka kwa wenzetu kabisa, watu wa tariqa. Hili la tusikitisha sana, hili la tuhuzunisha, la tufikirisha. Kwa sababu gani? Yaonyesha kwamba hawa ndugu zetu mpaka sasa hivi kwanza bado hawajaelewa twafanya nini. Hawa ndugu zetu bado hawajajielewa wao ni kina nani. Kwa sababu gani? Kwa nini niwaite mashekhe wa Kiwahabi kwamba ni madajjali? Wao watuita kila siku kwamba ni ubadul qubur, si kina Humedi Dilele, si kina Mafuta, si kina nani. Wote utasikia katika khutba zao hawa ubadul qubur, hawa ubadul qubur. Mwajua maana ya ubadul qubur ama hamuelewi? Ubad ni jamu ya abid, maana yake ni watu wa kuabudia makaburi. Tena ubad katika sigha ya faal, majitu mingi ya kuabudia makaburi. Maana yake watuita sisi ni waabudia makaburi. Sasa nakuuliza wewe ambaye kwamba wasema mimi kumuita Sheikh wa Kiwahabi Dajjal nimekosea, wewe waabudu makaburi ama sisi watu wa tariqa tuabudu makaburi? Jawabu ikiwa hatuabudu makaburi, kwa hivyo yule aliotuita sisi waabudia makaburi atakuwa nani? Atakuwa ni mkweli? Atakuwa ni mrongo? Atakuwa kadhabu. Kadhabu ndio huyo Dajjal. Sasa mimi nikimpa sifa ambayo kwamba ako naye nakuwa nimefanya makosa gani? Lakini si hivyo tu, watuita sisi kwamba tuomba maiti, tuabudia maiti. Sisi tuabudia maiti? Jawabu likiwa ni la, kuna ubaya gani mimi kumuita mtu ambaye kwamba alowasingizia Waislamu kwamba wanaabudia maiti kwamba ni kadhabu? Kuna urongo mkubwa zaidi ya kuwasingizia Waislamu mambo ya kishirikina na ya ukafiri? Kuna urongo zaidi ya hapo? Lakini si hivyo tu, hawa mawahabi kwa sampuli zao zote, Mansari Sunna, Majadida, Sumadegani, yote watuita sisi kwamba ni makhurafa. Mwajua maana ya khurafa? Ama hili neno mwalisikia tu watu waimba. Khurafa maana yake ni mtu ambaye kwamba, yani watu wa kusema maneno ambayo kwamba ya hovyo, ambayo kwamba hayaingia akilini, yani watu wa kuporojokwa tu ndio huitwa makhurafa, yani watu ambao kwamba kidogo fuse zao zimepiga shoti. Sasa je, ni kweli nyinyi ni makhurafa? Ikiwa nyinyi si makhurafa, mtu aliowaita kwamba nyinyi ni makhurafa atakuwa ni mkweli? Unajua jamaa, mambo mengine tusianze kulaumu tu kabla ya kufuatilia asili ya jambo liko wapi.
Kwa hivyo hakuna ubaya kuwaita mimi madajjal, na mpaka sasa nawaita madajjal, na hata nikasimamishwa mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala nikaulizwa, wewe ulikuwa ukiwaita mashekhe wa Kiwahabi kwamba ni madajjal? Nitasema i Rabbi, kweli nilikuwa nikiwaita mashekhe wa Kiwahabi ni madajjal. Sasa hawa jamaa wajaribu kwanza kuwadanganya watu, oh, huyu watukana mashekhe, huyu wafanya nini? Mwajua matusi nyinyi? Mwajua matusi? Hivi baina yetu sisi ahlu tariqa, ahlu lhaqi, ahlu sunnati wal jamaa, na baina yenu nyinyi mawahabi ni watu gani ambao kwamba wana matusi? Ama hamjui maana ya matusi? Sasa ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kabla sijaendelea, wacha nikusomee matusi hovyo ambayo kwamba mtu yoyote mwenye dhamira hai, mtu yoyote mwenye maadili, sisemi mtu mwenye dini, sisemi mtu wa ilmu, sisemi shekhe, sisemi murshid, sisemi kiongozi, mtu yoyote mwenye maadili salama, mtu yoyote mwenye dhamira hai ya kujali maadili na mazingira mema hawezi kuyasema matusi hayo. Wallahi billahi watallahi, hawezi kuyasema. Lakini la kushangaza ni kwamba matusi hayo wameyasema mashekhe zao, tena kuwaelekezea watu wa ilmu. Hapa mbele na baadhi ya vitabu kadha ambavyo kwamba nitanukuu matusi yao na ni baadhi tu. Hiki ni kitabu Ijtimau Ljuyush Lislamia cha Ibn Qayyim Aljawziya. Huyu ni katika mashekhe zao wakubwa sana ambaye kwamba ni ghaniyun ani tarifi, hatuna haja ya kumweleza sana afahamika Ibn Qayyim Aljawziya nani. Hiki ni kitabu jamaa, Ijtimau Ljuyush Lislamia katika chapa ya Darul Imami Nawawi, ukurasa wa 493. Yani hii ni ndo pepa ya mwisho kabisa. Asemaje alipokuwa akiwaradi Ashaira, ulama ul Ashaira, wafuasi wa madhhabu ya Ashaira, alisemaje? Afayadhunnu, baada ya maneno kadhaa ambayo kwamba yani sio malengo yetu, malengo yetu ni hapa. Asema Ibn Qayyim, angalia matusi hayo, afayadhunnu afrakhul mu'tazilati, hivi wadhania vifaranga wa kimu'tazila, yani kuwaita mashekhe ulamai kama kina Alimamu Zamakhshari na wengineo katika wanazuoni wakubwa, kuwaita vifaranga, hilo neno la sawa, lakini hicho ni cha mtoto. Sikia babu kubwa sasa. Asema afayadhunnu afrakhul mu'tazilati, hivi wanadhani vifaranga wa kimu'tazila, wa makhanithul jahmiyati, na wasenge wa Jahmia. Subhanallah, hili neno hata mimi hata huona uzito kulisema, kwa sababu neno kidogo lina ukakasi mkubwa, sio kidogo, lina ukakasi sana. Sasa lakini hakuna budi, Ibn Qayyim asema wa makhanithul jahmiyati, wasenge wa kijahmia, makhanithi yani. So fahamika makhanithi, hatuna haja ya kulisherehesha hili neno. Hili ndiyo neno ambalo kwamba atumie shekhe wa Kiwahabi wakati wa kiwaradi Ashaira. Kisha akaendelea wa muqallidul Yunan, na watu ambao kwamba wanaofuata Magiriki, yani wao wasema kwamba Ashaira wanaofuata Magiriki. Hiyo ni maudhui nyingine. Lakini je, hii ndio sunna? Hii ndio sunna ambayo kwamba mnalingania? Hii ndio tauhidi ambayo kwamba mnalingania? Si maneno yangu haya jamaa, haya ni Ibn Qayyim asema afayadhunnu afrakhul mu'tazilati wa makhanithul jahmiyati wa muqallidul yunan. Makhanith, makhanith, waweza kuita ulama makhanith, ulamai mashekhe ahlu sunnati wal jamaa, ashaira wafahamika kina nani, kina Ibn Hajar, kina Nawawi, kina nani, waita makhanithi. Haya, akili kichwani mwako. Haya jamaa, si maneno yangu, maana hawa jamaa ni mahodari sana ukigeuza mambo. Wakiona mambo ya mawatasi, huyu ni mrongo, huyu ni mrongo. Jamaa, mimi kama ni mrongo, kwani mimi natoa mambo kichwani kwangu? Vitabu hivi hapa, njoeni kama kweli nyinyi ni wasomi biri kama mwaweza, njoeni mseme bwana ni urongo, Ijtimaul Juyushi hii hapa, hayo maneno hayapo, biri kama mwaweza, njoeni mthibitishe hayo. Lakini sitoshe, hii ni cha mtoto kabisa. Hapa katika kitabu kinachoitwa Badhlul Ihsan bitaqribi Sunani Nasai Abi Abdirrahman cha Al-Huwaini, Abu Ishaq Al-Huwaini, afahamika ni mwahabi mkubwa wa Misri. Asemaje Abu Ishaq Al-Huwaini alipokuwa akiradi hoja ya mwenzake katika mashekhe, akiradi hoja ya mwenzake, sikia Abu Ishaq Al-Huwaini akasemaje kuizungumzia ile hoja ya mwenzake, asema kadhartati irin fi falat, Ni kama kujamba kwa ngamia tu jangwani. Subhanallah. Yani ajibu hoja mwenzake asema hii hoja haina maana yote, kadhartati irin fi falat, ni kama ushuzi wa ngamia tu jangwani. Sasa je, twauliza nyinyi mawahabi, kujamba ni katika maneno ambayo kwamba wafaa watumie watu wa ilmu wakati wanapowaradi wenzao, kufananisha hoja ya mwenzake kama ushuzi? Hii ndio sunna ama ni ufedhuli huu uliopitukia mipaka? Hii ndio sunna ambayo kwamba mnalingania nyinyi, kuita hoja za wenzenu ni ushuzi? Hii ndio sunna? Hii ndio tauhidi? Hii ndio ilmu? Hii ndio akhlaqi ya ulamai wenu? Hivi ndivyo mlivyorithi kutoka mashekhe zenu? Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Sunna ya Mtume husimama hivyo. Lakini si hivyo tu, mmoja katika mashekhe wenye mirengo ya Kiwahabi pia ambao kwamba ni Ibnul Hadi, asemaje Ibnul Hadi katika kitabu chake Jam'ul Juyushi wadasakir fi raddi ala Ibn Asakir? Asema huyu Ibnul Hadi katika kitabu chake Jam'ul Juyushi wadasakir fi raddi ala Ibn Asakir, asemaje alipokuwa akimradi al-Imam Ibn Asakir? Al-Imam Ibn Asakir lilfaida ni mmoja katika ulamai wakubwa wa Ahlus Sunnah wal Jamaa Ashaira. Alisemaje? Asema inna ibn Asakira, hakika Ibn Asakir bala, alikojoa, wa kharia, na akajiharishia, wantasara lil Ash'ari, kwa ajili ya kumtetea Abul Hasan al-Ash'ari. Angalieni jamaa maneno hayo. Hayo ndio maneno ya kielimu. Hiyo ndio sunna hasa mnaolingania nyinyi. Hiyo ndio tauhidi ambayo kwamba mnaolingania. Kakojoa, kajiharishia, kajamba. Hiyo ndio sunna mnaolingania, ndio sunna mnaofundisha watu, kuwadanganya watu. Oh, sisi watu wa sunna, sunna, hii ndio sunna. Huu si wehu kabisa, maneno ambayo kwamba hayana vichwa wala miguu. Haya maneno si ya uvuta bangi haya. Haya si maneno ya uhuni haya. Ama washekhe zenu walikuwa ni wavuta bangi. Haya ni maneno ya kivuta bangi, si maneno ya kusema katika meza za ilmu. Lakini lilasafi shadid, ni kama yule mmoja alivyosema kwamba ramatni bidaiha wansallat, ramatni bidaiha wansallat. Ndio hivyo, ndio maneno hayo. Abu Ishaq al-Huwaini aradi hoja mwenzake asema kadharta ti'irin fi falat, hii hoja ni kama ushuzi wa ngamia tu jangwani. Tena na maneno haya ameyakariri sana katika vitabu vyake vingi. Ukirejea katika kitabu chake Nahyu suhbati ani nuzuli birukba, ukurasa 17 utakuta haya maneno. Lakini ukirejea pia katika kitabu chake Fatawa Abi Ishaq katika ukurasa wa 237 utakuta maneno hayo. Lakini ukirejea pia katika kitabu Badhlul Ihsan bitaqribi Sunan Nasai Abi Abdirrahman mujallad wa kwanza ukurasa wa 41 utakuta maneno hayo ya Abu Ishaq al-Huwaini kadharta ti'irin fi falati. Maana yake yani maneno matamu sana kwake kama keki. Sasa mtuambie nyinyi maduati wa kisalafia kwamba haya maneno ni matusi ama si matusi? Kama ni matusi, hawa watu ambao kwamba waliotumia maneno hayo kuwaelekezea mashekhe ulamai waitwa kina nani? Wataitwa ulama, wataitwa wahuni, wataitwa kina nani? Kwa hivyo huu mlango ni mpana. Ama tukija matusi ya Alban, maana huyu naye ni bingwa wa matusi, bingwa kutukana wanazuoni. Al-Albani huyu bingwa mhuni wa kutukana kabisa, mhuni mkubwa. Tukija kwake kuhusu kuwatukana wanazuoni, huko ndo usiulize sasa, kwa sababu kuna kitabu hasa kimekusanywa cha matusi ya Albani kuwatukana ulama. Hiki hapa kitabu kinaitwa Qamusu Shataimi al-Albani wa alfadhuhu al-munkara allati yutliquha fi haqqi ulamai al-umma wa fudalaiha wa ghairihim. Hiki hapa kitabu Qamusu Shataimi al-Albani, kamusi ya matusi ya Albani. Wejiulize, huyu mtu alikuwa bingwa kiasi gani wa matusi mpaka ulama iwafikia kukusanya kitabu kabisa, kamusi nzima hii ya matusi. Sasa haya niliyosema ni maneno tu tuliyookota katika baadhi ya vitabu vyao, bado hatujaifungua kamusi. Kwa hivyo kama mwataka pia insha Allahu taala Tutaifungua kamusi kisha muone matusi yao kwa ulama. Kwa hivyo tunachotaka kusema kwamba sisi hatujamtukana mtu wala matusi sisi sio manhaji yetu. Sisi manhaji yetu ni ilmu, ni nukulu, ni kuwaelimisha watu, ni kuwafundisha watu. Ama masala sijui makhanithi sijui madagani, la, haya tutawaachia wahuni kina Ibn Qayyim al-Jawziyya na wahuni wenzao kina Albani na wengineo. Kisha kuna baadhi ya watu katika watu ambao kwamba wajinasibisha na watu wa tariqa watakuja tena watatulaumu, enyi mnawaita mashekhe wahuni, mwaita ulamai wahuni. Na hata mmoja yuko mmoja, sitaki kumsema jina lake, alitoa khutba pahali fulani kutupiga mawe kwa mbali kwamba sisi tuwaita ulamai wahuni na nini. Sasa jamaa, hivi niambieni, mtu ambaye kwamba atumia lugha hizi kuwaita ulamai wa madhhabu nzima kwamba ni makhanithi, huyo ataitwa nani? Unajua kila siku nasema wako baadhi ya mashekhe wetu wa kitariqa wanatumika vibaya na mawahabi. Wako baadhi ya mashekhe ambao kwamba wahesabika ni katika watu wa tariqa, lakini ni matarumbeta ya mawahabi. Huku kidhahiri waonekana ni mashekhe wa kitariqa, lakini batin na uhalisia ulivyo ni matarumbeta ya mawahabi. Na utaona katika mambo mingi, utaona kuna kipindi hapa waliungana hayo matarumbeta ya kiwahabi, matarika ambao kama ni matarumbeta ya mawahabi, waliungana kwa sababu kuwa dhidi na watu wa haki katika moja ya makundi ambayo kwamba yanayoheshimika katika makundi ambayo kwamba munaziha, wakawa wafanya kampeni hapa na pale kuwaradi, kuwatukana, kuwakejeli. Hiyo ni ishara na ni Mwenyezi Mungu kuwafichua kwamba hawa si wenzenu, hawa ni matarumbeta ya mawahabi. Hivi shekhe yeyote wa kitariqa ambaye kwamba ni msomi, ambaye kwamba ni muhtaram, atapinga kumwita Ibn Qayyim al-Jawziyya kwamba ni muhuni? Mtu ambaye kwamba aita mashekhe makhanithi, huyu ataitwa nani? Tuambieni sasa lugha ya kutumia kwamba huyu tumuite nani? Msituchokoze, msituneneshe, msitake tunene. Ni mingi sana haya tukitaka kuyasema, yapo ni mingi ya kupwa na ya kujaa, lakini huwa mara nyingi sisi twapenda kuwa yani kudili zaidi na zile hoja ili watu waweze kustafidi, ili watu waweze kuzinduka, kwa sababu haya ndio malengo yetu, kuwazindua watu waweze kuelewa hawa watu ubaya wao ni upi, uovu wao ni upi, kadha wa kadha, kuwatahadharisha watu. Na hii ni haki yetu, tutakuwa ni masul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tusipoweka halqa kama hizi na vikao kama hivi vya kuwabainishia watu. Idhan, hii ni nubdha fupi ambayo kwamba itakuwa ni jibu la kutosha kabisa kwa watu wote ambao kwamba waleta tashwishi kwa watu na wajaribu kutulaumu laumu lawama ambazo kwamba hazina vichwa wala miguu. Mimi sikutaka kuwajibu kama yule rafiki yangu mmoja aliwajibu kwamba hayo ni malalamiko, hayo malalamiko na malalamiko madai peleka polisi. La, mimi nipenda kuwajibu kwa tafsiri kabisa. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.